Nipashe na taarifa zaidi. Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa serikali yake inazidi kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa uchaguzi uliopita. Kwenye ujumbe wake wa Pasaka kwa Wakenya, Rais amesema kuwa serikali yake iko kwenye nafasi bora ya kuweka taifa kwenye mkondo unaofaa wa kimaendeleo, akiwataka Wakenya kuunga mkono juhudi za serikali yake.
Rais William Ruto alizungumza akiwa Ikulu ya Nairobi kwenye ujumbe wake wa Pasaka uliochukua takriban dakika 3 unaojiri wakati taifa linakumbwa na hali tete ya kiuchumi.
Wakati huo huo, kinara wa upinzani Raila Odinga pia kwenye ujumbe wake wa Pasaka amewataka Wakenya kugeuza changamoto zinazowakabili kuwa nafasi za kujiboresha kimaisha. Mwanahabari wetu David Muthaka ametuandalia taarifa hii.
Rais Ruto aliwahakikishia Wakenya kuwa hali haitasalia hivi kwa muda mrefu. Kulingana na rais, tayari serikali yake inaendelea kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa uchaguzi na itazidi kuzitimiza hadi pale taifa litajipata kwenye mkondo sawa wa kimaendeleo.
Kenya has, over the recent past, endured its share of difficulties and struggles. Weakened economic growth, depleted resources, debt and drought amidst political disagreement. Nevertheless, we have been given the divine gift of an opportunity to set things right and to get the country going at the right pace in the right direction.
Wakati huo huo, kinara wa upinzani Raila Odinga, ambaye siku 4 pekee zilizopita alisitisha maandamano dhidi ya Rais Ruto na serikali yake kabla hayajaingia wiki yake ya tatu, pia alituma ujumbe wake wa Pasaka akiangazia pakubwa hali tete inayokumba Wakenya. Kwenye ujumbe wake Raila alisema, nikimnukuu, "Ni matumaini yangu kuwa katika Pasaka hii na nyinginezo zijazo tutaweza kujifunza kuona fursa za kujiendeleza katika changamoto tunazopitia jinsi Yesu alivyofanya. Ninatumai tutajiahidi kufuata mafunzo ya Yesu ambayo kwa kifupi yanatufunza kuwa jasiri kwenye hali tete, kuwa na matumaini hata pasipo na matumaini, kuwa wanyenyekevu hata tukiwa mamlakani, kuwa na neema, rehema, upendo na amani." Mwisho wa nukuu. Jumbe hizo mbili zinajiri siku chache tu baada ya mahasimu wa kisiasa Raila na Ruto kukubali kuanza mazungumzo kuhusu maswala ambayo yamekuwa yakiibuliwa na upinzani na ambayo yalipelekea maandamano ya wiki 2 mwezi uliopita. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kushika kasi Jumanne wiki ijayo, siku ambayo Kenya Kwanza inatarajiwa kutoa majina ya wabunge na maseneta watakaofanya majadiliano na wenzao wa upinzani. Upande wa upinzani ulitoa majina ya viongozi watakaokuwa kwenye meza ya majadiliano Alhamisi wiki hii. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Wakati huo huo, wanasiasa wametakiwa kudumisha amani kwa manufaa ya kalenda ya masomo. Makatibu wakuu wa vyama vya KNUT na KUPPET, Collins